Guys, how are you doing? Welcome to my channel. Thank you guys for always tuning in to each and every video I do. Nawapenda sana. If you're new here, karibuni sana, and if you're a returning subscriber, don't forget that I love you, I appreciate you, I salute you. Nawapenda. Sawa sawa. Welcome back to my channel. Thank you guys for always coming back to watch me. Thank you, thank you, thank you. So, Bravo in total danger. Bravo here is in total danger. Mnataka kujua ni nini yako kwa danger? Wameshapatana na mavi ngumu. Wameshapatana live live na mavi ngumu. Sasa chenye hata kinashangaza ni washapatana ndio, na tena wote wako kwa stress. Tena wote hata hakuna mwenye ako na raha, hakuna raha ziko hapo. Washapatana na according to venye mtu anawaona wako na huzuni, wako na huzuni you guys. Sasa ndo Bravo anaona enyewe kuna kitu Senior Dave alikuwa anafanya. Enyewe there was something that Senior Dave alikuwa anamfanyia. Sahi hata anaweza hitaji favor yake. Hana nguvu, hana cha kufanya. Mavi ngumu ndo huyo ni kumkereresha, kumtetesha. Juu alikuwa anataka sacrifice apewe ya damu iliyo hai. Yaani si kumaanisha eti apewe damu ya mnyama. Si waende wakatafute nini damu ya mbuzi na huko ya ng'ombe nini. No, they usually drink people's blood. Na huyo mwanamke mchawi mlimsikia venye alikuwa anasema, yeye si mara ya kwanza kukunywa damu. So they take people's blood. That's why Mavi ngumu alikuwa apewe blood, asacrificewe blood, apatiwe blood na Bravo. Na juu sasa haikuwezekana, Bravo amejipeleka kwa Mavi ngumu. I know sahi ako na stress cause haja offer hiyo blood. Hakuoffer. Juu kama angeoffer tungejua tu na fununu fununu. But bado hakumuoffer hiyo blood. And that's why Mavi ngumu ako na hasira na Bravo. Ako na hasira kabisa kabisa, ako na hasira mbaya sana na Bravo. Na at the end of the day utapata Bravo hatatokea akiwa salama. That's why Bravo he is in total danger. Amejipeleka mwenyewe? Yes. Na najua kwa akili zake anasema woi, Mungu saidia. Ninajua kwa deep down anasema Mungu saidia. Juu hakuoffer blood. Alikuwa aoffer blood, ampelekee Mavi ngumu mwenyewe. Ndo mambo zenye anataka zifanyike, at least zifanyike venye anataka. But mambo zimegeuka. Hakuweza kuoffer Ibrahim cause nakumbuka wakiwa kwa kile kinyumba kilikuwa kwa, it was like a cave. Yeah, it was like a cave yenye ilikuwa just beside river. Alikuwa anataka kuoffer Charles na Ibrahim. Sasa mambo zimegeuka, hakuweza kuoffer Ibrahim ama Charles. Juu alikuwa anataka awatoe sacrifice ndo mambo zenye anataka zifanyike. But sasa hakuweza. Unajua, all along tumekuwa tukiona mambo zikifanyika, amekuwa akipata watu wa kusacrifice, amekuwa akipata vitu yani zenye zote alikuwa anataka. Yani mambo zake zimekuwa zikienda vizuri. But sahi wachawi hawako. Mwanamke mwenye alikuwa anasaidia na kiuchawi ameshageuka. Si mchawi sahi. Bravo sahi ninajua analia na jicho moja. Hiyo ingine ikiwa imekataa kufunguka. Analia, analia you guys. Na mambo zake sasa zinaenda kuisha.
Niliwaambia kwa previous video, kama hujawatch hiyo video kimbia haraka haraka watch. Sasa wenye walikuwa naona kama Bravo anaweza, cause kuna mtu kwa comment section alikuja akaniambia, oh, alinitusi by the way, but it doesn't matter. Hakuna mwenye anataka yani mambo za Bravo succeed, sio mimi peke yangu, we are so many. Cause nyinyi wenyewe mmewitness vitu zenye Bravo alikuwa anafanya, mmewitness. This is not the first time amekuwa akisacrifice watu wenye mnajua, wenye hamjui, amekuwa akifanya hivyo. Ebu mniambie, sahi hata akiwa analia, si ni vizuri mtu analipiaga makosa yake yeye mwenyewe, eh? I mean, mtu analipia vitu zenye amekosea. Kama umekosea, jua tu kuna siku utalipia. Sasa Senior Dev since wanaenda Zanzibar, wataenda kupatana na Bravo huko. Bravo hana nini, hana nguvu yoyote. Nilikuwa nimewaambia kwa video ingine hapo hivyo, nilikuwa nimeupload not just long, long ago, haikukuwa kitambo sana, but niliwaambia aje, Bravo bila wachawi he is nothing. Sahi ako kwa danger peke yake, hakuna mwenye ana come through. Mavi Ngumu haezi mtetea tena, mavi ngumu hayuko side ya Bravo juu vitu zenye anamuitisha hampei. And of course Bravo huwa hapei Mavi Ngumu yani pesa, ana offer blood. Since hajampatia blood, atakuwa mbuzi wa kafara, atatolewa yeye mwenyewe. So soon mtasikia tu story za Bravo, he is no more, he is no more, he is no more. Vitu kama hizo mtasikia tu. Nyinyi ngojeni, nyinyi ngojeni tu. A time will come where Bravo hatakuwa na option kunyenyekea, kunyenyekea, aishe nguvu. Yo, aishe nguvu. Anyway guys, if you're new here, make sure you subscribe and give a like to this video. Tafadhali, tafadhali, I beg of you. Kama umewatch hii video, make sure you subscribe. By the way, share the video to many people as you can. And I love you till next time. Sina mengi, ni hayo kwa sasa. Na ma-update bado zinakuja, tukizipata tunawapatia zikiwa za moto. Yes, and I love you and appreciate you. You guys, you mean the whole world to me, and I can't stop saying that, because you are very precious in my heart. Thank you guys for watching.